Nimefanana na mashabiki wengi pia wa Yanga. Yanga wana wachezaji wengi wazuri sana tangu msimu uliopita, tangu Aucho ametua yani. Tuanzie tangu Aucho ametua. Yanga wamekuwa na wachezaji wazuri sana. Aucho alishawahi kucheza Bangala pembeni, Bangala akawa mpaka MVP. Msimu huo tena uliofuata wa jana, msimu huu tena wachezaji wazuri sana takriban katika kila nafasi. Sasa hizi ukiwatajia Yanga watakwambia Yao Yao, watakwambia Ibrahim Bacca, watakwambia Diarra, wachezaji wengi, Max huyo mwenyewe, Pacome. Lakini nafikiri katika kila timu kuna huyu mchezaji mmoja tu katika kila timu, unajua kabisa yani timu inaweza ikacheza bila yeye na wakashinda vile vile, lakini unaona kabisa kuna kitu leo unaona kama kina miss hivi, yani unaona no, hatuko sawa, yani unaona mnashinda afu unaona kama kuna kitu fulani kina miss. Nafikiri kwangu mimi Khalid Aucho, yani kama mapishi yoyote, yule ndio kile kiungo cha mwisho ambacho kinafanya kama msosi unakuwa yeye. Sasa hapa msosi unajua umekamilika. Yes, yani kama ni chai, kwenye chai basi sukari, au wengine wanaweka asali.
Yeah.
Yani ni yule aina ya mchezaji ambaye nafikiri umuulize sasa hivi hata Gamondi anaweza kukwambia pengine sio bila huyu na hii timu yangu haiko vile sawa. Wachezaji wengine tunaweza tukaanza ku debate hapa kwa sababu mechi iliyopita Bacca alicheza, si ndio? Tofauti ya mechi kwa unaanza kuona Adiki ya kucheza mechi na Dickson, ya kucheza mechi na EF, si ndio? Yes, walimisi yao yao dhidi ya EF.
IF.
Lakini huyo Kibwana Shomari ambaye msimu uliopita alikuwa regular mpaka Yanga pia anatoa ubingwa. Msimu uliopita pia Lomalisa alikuwa in out, in out, baadaye ikawa kama vile huyu hatakiwi kuwa nje hata kidogo. Kwa zipo, kuna kipindi Diarra alikuwa AFCON, si ndio? Golini alikuwa Msheri, alikuwa na clean sheet sijui za kutosha tu pia 7 sijui zile wa performance yake ilivyokuwa. Lakini nafikiri Aucho, nakumbuka kipindi ambacho Yanga wanaenda kucheza fainali na USM Alger hapa nyumbani na ugenini, alikuja hapa Ally Kamwe akasema da, yani sijui kwa nini ile kanuni sisi tuliisahau ile ya kadi 6 za njano ile. Tungejua ile mechi ya marumo ya marudiano ile tusingemchezesha Aucho. Yani unaona kabisa hata kwake ina kliki kwamba kumkosa Aucho. Mimi nafikiri Aucho kwangu mimi irreplaceable katika kikosi cha Yanga. Sijui kwa mtazamo wa watu wengine, ila kwangu mimi nafikiri ana yule mbadala ambaye tunaweza tukasema ana operate katika level ya Khalid Aucho. Kuna namba 6 wa aina tofauti sana. Kuna namba 6 ambaye kazi yake tu ata intercept, atafanya tackling, alafu kamaliza. Nafikiri Aucho kwangu mimi ni full package. A ata defend, B nafikiri ataanza kuichezesha timu kutoka chini. Key passes nyingi sana ambazo huwa anapiga, tunasema zile pasi elekezi zinamuelekeza anayepokea pasi anatakiwa afanye nini. I have to think sa leadership quality yake akiwa uwanjani, lakini nafikiri pia anawapa uhuru wa kiakili ma fullback pamoja na viungo washambuliaji kwamba wewe sogea tu, I will find you, nenda tu, mimi nitadefend upande wako wa kushoto, nitadefend upande wako wa kulia kama wewe ni yao.
Yeah.
Kwa nyie viungo washambuliaji, we nenda kwenye space, nitakupa huo mpira, kama una shida ulete tena kwangu, tutaurecycle vizuri. Lakini muhimu kushinda yote, nafikiri anawapa option nzuri sana Diarra na wale masenta back wawili.
Sawa.
Ni kwamba wanajua kuna mtu ambaye yuko karibu anaweza akampigia pasi na mpira ukaenda kuwa sehemu salama. Kwa hiyo nafikiri katika kikosi kizima cha Yanga kuna wachezaji wengi sana wazuri, lakini nafikiri kwangu mimi Aucho irreplaceable. Siamini kama ana mbadala ambaye anaweza akaingia pale akafanya kazi kama yake.
Khalid Khalid Aucho. Sawa, tumetia tiki hapo.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda. Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.